Amen, amen. Bwana asifiwe, wakazi wa maeneo haya, kanisa la Hema la Maombi Prayers Tent ambao wako mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kuna wenye wanauliza ni nani huyu naye? Nitatoa majina yangu kamili, ambapo ninajua saizi venye ninahubiri hivi, sihubirii watu ambao wako maeneo haya, lakini nahubiria watu ambao wako dunia mzima saizi, kwa sababu ukienda katika mitandao utatupata katika YouTube, katika Facebook, tukijaribu tu kutimiza neno la Yesu kwamba tuihubiri injili dunia mzima. Kwa majina yangu naitwa Angel Prophet Samuel the Second, na hapa duniani sijakuja kwa mambo mengi, nimekuja tu kukuletea kitu kinaitwa baraka. Amen. I think nilikuwa nataka hiyo iangalie huko nyuma, ndio pia wenye wako hii side nyingine pia wapo video wetu. Mungu akubariki sana, kwa sababu hii injili inaenda kufika mbali. Sauti hii nimenena hapo mwanzo ambapo nimeanza, kabla waimbaji wa kumwabudu Mungu kabla hawajaanza, kuna kitu nimesema kwamba mimi sijakuja kuhubiri. Wewe mwenye unasikia sauti hii, kama ungekuwa wale watu wa kitambo ambao unasomaka katika maandiko, sijui ungekuwa kategori gani? Ungekuwa kategori ya kutii sauti ya Mungu ama ungekuwa kategori ya kuignore kama walio ignore, wengine wakaangamia ama wengine wakakosa kupata baraka kwa ajili ya kuignore. Angel Prophet Samuel the Second, sijatumwa nikuja nikuhubirie mimi. Mimi nimetumwa na ujumbe moja tu peke yake, nikunenee baraka katika maisha yako na nifunge mapepo za umasikini zenye zimekuwa zikikuandama wewe. Na huu ujumbe sio ujumbe umekuja saizi, mbali imekuwa ni mng'ang'ano wangu na Mungu zaidi, kwa sababu kuna siku nimekuwa mtu wa kawaida tu, ambapo sio kitambo sana. Nilikuwa natamani kila kitu ambacho wewe unatamaningi. Kama gari nilikuwa natamani, sikukuwa nayo. Kama ni nyumba mzuri nilikuwa natamani, sikukuwa nayo. Lakini Mungu akawa anataka kunituma kuhubiri ujumbe wa baraka, kwa sababu kulikuwa na baraka ndani yangu, lakini sikuwa najua. Mungu aliponinenea kwamba anataka injili ninapoielekeza nikuje nitembelee watu na nifunge mapepo za umasikini zenye zinawaandama, niliambia Mungu, je, mimi nikiwa mtu wa kawaida nitawaambiaje nimewaletea injili ya baraka na mimi niko kawaida? Kubali ama ukatae, Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu. Kitu ambacho nilikuwa natamani sana ambapo ni gari, nikapewa. Haikuishia hapo. Nikamwambia gari haitoshi, bado niko kwa nyumba ya kukomboa. Nikamwambia sasa nataka unipee nyumba mzuri ambayo nitafurahia. Mungu akanipa nyumba ya kifahari kuliko venye unaweza fikiria kwa mawazo yako wewe. Nikawa nimejenga nyumba ya mamilioni ya pesa ambayo ilikuja kwa muda mfupi sana, kwa sababu kuna malaika aliingia ndani yangu. Nikawa sasa nikifanya biashara, biashara yangu sasa sio ya kawaida. Ninakuwa sasa kwamba mauzo tunaweza kuwa tunakuwa na biashara ambayo inafanana, lakini mauzo yangu ikawa baka watu ambao wananijua ikawa inawatisha. Wengine baka wakaanza kusema, Samuel, ni kama ni wapi uliingia huku? Mimi nawaambia mimi ni Mungu, mimi huwa natembea na Mungu kwa sababu sijaanza kumtumikia Mungu saizi. Mungu akininenea kila jambo mimi huwa ninafanya. Huwa ninatii sauti ya Mungu sana. Mimi ni kati ya watu ambao hata kama Biblia ingekuwa inaandikwa leo, ningekuwa kwa kategoria ya watu ambao wanamsikiza Mungu sana na kumheshimu. Na kwa sababu mambo hii ya injili kwa watu wengine ni kama ujinga, kama maandiko yanavyosema. Wakati ujumbe unapokuja kwa mtu kama wewe mwenye uko hapo saizi, kuna mtu hata anasikia hii sauti na amesikia ni Angel Prophet Samuel the Second amekuja kuacha baraka kwako na kufunga mapepo ambazo zimekuwa zikikuhangaisha za umasikini. Wewe udhanie tu ni mtu mwenye amefikiria tu vyake, amekuja tu kuhubiri injili kikawaida tu. Ukose kutilia maanani, utapata nimekuacha tu mahali hapa ukiwa mtu wa kawaida, na pengine siku ya leo ndio ilikuwa siku yako ya kukombolewa katika umasikini. Mimi Mungu akanipa kila kitu ambacho nilikuwa nataka. By the way, nyumba yangu pengine ikilinganishwa na gavana wa hapa, maybe hata ninashinda, nyumba yangu inashinda gavana. Na siku moja hata pengine Mungu atakusaidia, pengine siku moja utakuja kujua. Ndio usidhanie ninapagawa ama ninasema tu kitu ambacho hakiuko. Mimi nilikuwa mtu wa kawaida sana, hata pengine nilikuwa chini kukuliko. Lakini nilipotii sauti ya Mungu akininenea kila jambo ninafuata venye ninaambiwa. Saa hizi maisha yangu imebadilika. Kwa hivyo ninapo Mungu ambapo ameniambia, aliniambia kwamba nimekupatia hicho kila kitu. Gari ulikuwa unatamani ndio hii niko nayo kwa injili, ndio inahubiri injili. Nyumba mzuri ulikuwa unakaa nyumba ya kukomboa, nimekupea nyumba ya kifahari, nyumba ambayo ukiwa ndani ni kama uko kwa city fulani, kwa sababu ni nyumba ambayo inafanana 5 star hotel.
Nimekupatia hiyo. Mimi sijakupatia. Mungu akaniambia yeye mwenyewe, sijakupatia hiyo ili ujienjoy tu, bali nimekupatia ili ninapokutuma kwa watu wangu ambao wataamini neno ambalo nimeweka ndani yangu la baraka, wapate kuamini na wewe mwenyewe pia upate kuamini kwamba niko na wewe. Na mimi sikuwa na budi sasa, nikaona sasa ni kweli, nikifungua biashara kazi yangu iko sawa. Wakati watu wengine wanasema hakuna kazi, mimi by the way nilibarikiwa wakati kulikuwa kuna uchumi mbaya zaidi, wakati watu wanasema hakuna pesa, pesa hazipatikani. Lakini kubali ama ukatae, kwa mauzo yangu, kama mbeleni nilikuwa nafanya kazi napata faida ya 1000, nikawa napata zaidi ya 10,000 kwa siku per day. Niambie kwa mwaka moja nitakuwa niko wapi? Na nikawa niko na mauzo ya juu zaidi. Naweza penda mtu mmoja mwenye anaweza jua, pengine sura yangu anaweza sema ni kweli huyu jamaa tunamjua na sio wa kawaida. Kwa muda mfupi sana nikawa nimebadilishiwa maisha, nikawa nimeweza kununua gari yangu, nimeweza kujenga nyumba ya kifahari. Mungu akaniambia sijakupatia hii ustarehe ukae tu venye unataka, mbali ninataka uende ubariki watu watakaoamini. Terms and condition ambayo mimi nimetumwa nayo ni yule atakaye kuamini kwamba ni mimi nimekutuma umbariki na ufunge mapepo ambazo zimemwandama za umasikini, atakaye amini. Mimi sijasema lazima ukuwe wa kanisa la Hema la Maombi. By the way, tunashiriki kwa hii ghorofa ambayo unaona hapa inaitwa The White Block. Hapa ndipo tumeanzia. Lakini very soon hatutoshei hapa. Kuna siku pengine wewe mwenye unaniona hapa utatamani sana, afadhali ungenikaribia wakati ulinijua nikiwa nimekuja kwenu tu nikiwa hivi venye niko. Kwa sababu injili hii nimeamua nitaipeleka dunia mzima ya baraka. Na atakayeamini hata kama ako wapi, atakayeamini ujumbe wa Angel Prophet Samuel the Second, huyo ndio atabadilishiwa maisha. Sasa nimeanza kutimiza ama nimeanza kutii neno nililonituma kwamba nimekupea kila kitu ambacho ulikuwa unatamani. Sasa enda gawa kwa watu ambao wataamini. Leo nimekuja kwako, nimekwambia sijakuja kuhubiri. Sijui wewe katika maandiko ama tukilinganisha wewe na watu wa kitambo utakuwa yule wa kuamini ama utakuwa tu yule wa kupinga. Kuna mzee mmoja anaitwa Nuhu, na napenda sana kutumia mfano wake kwamba Mungu akamnenea akamwambia, nenda uambie watu mimi nimekasirika na hii dunia naenda kuimaliza kwa maji, kitu ambacho hakikuwa kimehappen dunia mzima. Akafanya awezavyo, akajaribu kupeleka injili kwa watu akiwaambia Mungu ameninenea, kama venye tu ameninenea nikuletee baraka. Mungu ameninenea kwamba tujenge safina ili tuponee ama tuokoke katika mvua inaenda kunyesha ambayo itamaliza watu wengi zaidi. Wengine wakamwamini kwa muda, lakini wengine walipokaa wakaona muda umeenda sana, kwa sababu kuna watu wanakuwa na haraka sana wanapoambiwa ujumbe wa Mungu. Hata saizi kuna wenye watakuja mahali hapa, lakini wanataka ikue instant hapo hapo ndio waamini. Walipoambiwa wengine wakajaribu kujenga jenga na yeye, lakini miaka ilipoenda miaka kadhaa, juu hiyo safina ilikaa miaka kadhaa ili ndio mvua ikarudi kanyesha baadaye. Wengine wakaamini, ambao walikuwa wachache sana kulingana na maandiko venye nasemaga, wachache sana wakawa ndio wameamini. Na ukweli wa mambo ni kwamba baada ya muda kuenda, wengine walioanza wakachoka wakaenda shughuli zao, lakini kuna watu walibaki kama wasaba hivi ambao wali maintain mpaka dakika ya mwisho. Kubali ama ukatae, mvua iliponyesha, hata kama iliteki muda, ambapo watu walikuwa wanaona huyu mzee ni kama kupagawa, alikuwa anapagawa, walibadilishwa, mambo ilibadilika kwa sababu dunia mzima mara ya kwanza Mungu akaimaliza kwa maji. Watu wa saba peke yao, Nuhu akiwa pale, wakawa ndio wameponea. Na kitu cha maajabu, walikuwa watu wa familia. Kwa hivyo usiwahi cheza na familia. Kuna jamaa mmoja kwa maandiko alisimama akaona watu ni kama wanaonaga Mungu ni wa kuchezwa chezwa, akasema yeye pamoja na nyumba yake atasimama na neno la Mungu, na hata aliwacha hata wengine wote wakiwacha. Anaitwa Joshua. Nuhu akawa tu na watu wachache sana ambao walikuwa tu ni kama tu familia, kumaanisha watu wote wakakataa ujumbe wake. Hata saa hizi ujumbe ambao Angel Prophet Samuel the Second ameleta wa baraka, kuna wengine maybe watakosa kuamini, kuna wenye wataona tu hapana, hii ni kawaida tu, ni sawa tu. Kama utaona ni kawaida ni sawa tu. By the way, nahubiria mpaka watu ambao wako mbali sana zaidi venye naongea na wewe, na yule atakaye amini ujumbe huu ambao unaenda mbali zaidi. Ninaenda kuomba. Kuna kamba ambayo unaenda unaniona nikiwa nayo. Hii kamba sio maridadi, hii kamba ya gold ambayo unaona nimeivalia ni kamba ya kufunga mapepo kwa anga tatu. Hii kamba kulingana venye nimeamriwa na Mungu ni kwamba nitakapoomba maombi ambayo nitaomba ya baraka na ya kufunga pepo ambazo zinahangaisha maisha yako, zile pepo nitazifunga kwa anga tatu. Ukiangalia hii kamba utaiona vizuri sana. Ni kamba ya gold ambapo nikiifunga mara tatu, hiyo inamaanisha mapepo za umasikini zitakuwa zimefungwa.
Na usiulize kwa jinsi gani, kwa sababu Mungu anafanyaka kazi venye anapenda. Yesu alipoona jamaa alikuja akiwa kipofu, alichukua tu matope na akampaka, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alimnenea, chukua matope mpake. Sasa hivi ukichukua matope ujipake ukiwa bila macho hautapona. Lakini kama ni Mungu amesema ichukuliwe na upako, utapona. Mungu amesema kamba hii ndio itakuwa imebeba mapepo za watakao amini. Kwa hivyo kama uko hapo na unasikia sauti hii ya Angel Prophet Samuel the Second, wacha kuignore, karibia hapa katika hii madhabahu, kwa sababu kitu ya kwanza ni kutii. Baba wetu na baba ya wanadamu wote, Ibrahimu akaambiliwa ahadi kubwa sana ya kupata watoto hapa duniani, lakini hakukuwa na watoto. Miaka ikasonga mpaka wakaona kweli hata haikuwa nao. Wengine wakaanza kumchekelea, mtu ako na mali lakini hana mtoto. Lakini Mungu akamwambia, one day nitakubariki, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota ama kama mchanga wa bahari. Na kama amekaa tu hivi bila kujua, wa vijana wawili siku moja wakapita wakienda zao, yeye akawakaribisha, akawachinjia ng'ombe mzuri sana ambaye alikuwa amenona vizuri sana, kitu ambacho sio cha kawaida kwa mwanadamu. Hebu fikiria kuhusu siku hizi, na ujue mwanadamu wa saizi na wa kitambo wanafanana tu, usidhanie kuna tofauti kubwa. Wewe venye uko, hata wakati Yesu alipokuwa duniani wanadamu walikuwa tu kama wewe, ni wale wale tu. Akawaambia wale vijana, karibuni muje mle na mnywe, nimesikia tu kuwachinjia. Na akawakaribisha. Madamu akapika mpaka chapati. Chapati ni ya kitambo sana. Hiyo ina maana roho ya uchoyo hakukuwa nayo. Kama wewe nyama ukikaranga ama hata mayai, mimi napeanaga sample hata na mayai, utapata mtu anafunga mlango ama hata hataki wengine, ni mayai ya shilingi 15. Sasa ile roho ikaonekana ikiwa roho mzuri sana, nyama akawatengenezea nyama ya choma, akawatengenezea nyama ya kachumba yenye walitaka, wakakula baka stew na chapati, bila yeye kujua kwamba ni malaika alikaribisha. Wakawacha wamemnenea, wakamwambia siku tutakaporudi hapa, kwa sababu walichunguza wakagundua hakuna mtoto kule, kwa sababu ya kufanya jambo la ukarimu kiwango hiyo. Siku tutakaporudi hapa tutapata kumepatikana mtoto mahali hapa. Hebu kumbuka ahadi aliyokuwa ameambiliwa miaka nenda miaka rudi, ikatimia kwa sababu ya kuwakaribisha malaika ndani ya nyumba yake. Hata wewe nitakwambia hivi, inategemea, unaweza nikaribisha, unaweza karibisha malaika Angel Prophet Samuel the Second kwa maisha yako, na unaweza kataa. Ukikataa ni sawa tu. By the way, wale malaika ndio walirudi wakachomoka na wakateremka katika ile ng'ambo ingine, na wakaenda wakaangamiza kijiji kilikuwa kimekuwa kibaya sana. Mtu mmoja tu ndiye aliwakaribisha pale pia. Lakini wale watu ambao walikuwa wamezoea kufanya mabaya wakafikiria kuendelea kufanya mabaya mpaka wale wa jamaa, bila kujua ni malaika wa Mungu. Na yule aliyewakaribisha, siku zote ukikaribisha malaika kwa maisha yako, hakuna kitu kitaharibika, mbali utabaki na ushuhuda wa kuponea ama wa kubarikiwa. Kuna watu wanauliza kutaenda namna gani baada ya kufunga hii kamba. Hii kamba nitakapoifunga mara ya tatu, nitanena mambo ambayo nitanena ambayo nitaambiwa na Mungu ama ambayo Mungu ameniambia ninene, ya kufunga mapepo za umasikini za wale ambao watakaoamini, hata kama ni wale ambao wako kwa video hii. Wengine wanauliza itakuwaje? Kuna wengine wanataka kutoa sadaka. Kuna kipindi kitakuwa cha sadaka na mnaona kuna bagi pale, kwa sababu kwa nyumba ya Mungu inasemekanaga usiingie mikono mitupu. Kwa nini uliambiwa hivyo usiingie mikono mitupu? Kwa sababu kuna kitu kina happeningi wakati unatoa sadaka yako, haswa ukiitoa kama umelenga jambo fulani. Kwa hivyo ukiwa na sadaka yako sitakufungia. Kwa wale ambao wako hapa na kwa wale hata wako nyumbani, kuna bagi yenye iko hapo, ukiangalia unaona iko na kamba fulani. Natakaga kuonyeshana hii bag. Hii bag sio ya kawaida. Kwa hivyo unapotoa zaka zako haitakuwa ati utatoa tu kawaida. Hii bag iko na kamba kama yenye unaniona nimefunga hapa. Ina maana kuna connection fulani na hii bag na kamba ambayo nimeifunga, ambayo ndio itafunga mapepo, ambapo dhabihu huwa inaweza sana mambo mengi sana. Haijalishi, na sitakwambia utatolea Mungu nini, wewe mwenyewe ni utajua unataka kutoa dhabihu aje, kwa sababu wewe unajua umeangamizwa namna gani. Na watu wengi by the way wanahangaikaka kwa maisha yao kwa sababu roho ya kupeana hawana, na siku zote mkono wa kupeana kulingana na maandiko ndio wewe unabarikiwa. Mungu anasema katika maandiko yake, ninakwambia unichinjie, lakini mimi nimejaza mabufalo kwa kichaka, nikitaka nyama naweza chukua hiyo le buffalo. Lakini ninakuambia hivyo ili ukuwe connected. By the way, wale ambao wanatoa hiyo, kama utataka kutoa sadaka yako ama ile inaitwa fungo lako ama dhabihu yako, ni vizuri zaidi. Kwa sababu ninaponena inamaanisha umeconnect na madhabahu yangu na umekubali kwamba nimetumwa kwako. Kwa hivyo wale ambao wako nyumbani, kuna wenye wanauliza kwamba, ama kuna wengine hata wanakuwa katika kiwanja mahali ambapo nimesimama, Wananiambia tupe simu ama nipe namba ya simu, naweza taka kutuma zaka zangu katika simu. Na ile simu ambayo inapokea fedha natakaga sana ikae kwa ile bag ili iingie kama ya wale tu wameweka manually. Unapotoa ile sadaka inamaanisha umekubali kuconnect na madhabahu yangu, ambayo kuconnect kwake ni kwamba ukitoa sadaka hapo umemaanisha nimeconnect na huyu mtumishi na nimeamini neno ambalo liko ndani yake la kubariki. Kwa wale ambao watahitaji namba ya simu ni 0728, hiyo ni namba yangu personal. Kwa hivyo hata unaweza toa ujumbe ama unaweza niambia jambo lolote kupitia ile namba. Although saa zingine niko busy katika kazi ya Mungu na katika shughuli, unaweza andika tu ujumbe. Ni 0728 016 700. 0728 016 700. Unaweza toa sadaka yako mahali pale. Nadhani kwamba video haijakatika ya kwanza, si ndio? Na sasa hii kamba nitakapoifunga, hata kama uko nyumbani katika video hii, hii kamba nitakapoifunga mara tatu, yule atakayefungua ndiye anaweza pata nuksi. Kwa sababu ukifungua hii kamba kwa mara tatu ambayo itakuwa imefungwa, inamaanisha mapepo zote za umasikini zenye zilikuwa zimefungiwa hapa kwa walioamini na wakasema nimeamini Angel Prophet Samuel the Second ametumwa kwa ajili yangu. Kubali ama ukatae, automatic zile pepo mtu akifungua ile kamba zitamfuata yeye. Sio wewe ambao ulikuwa umetoa, ama sio wewe ambao ulikuwa pepo zimetoka kwako, lakini yule atakayefungua. Kwa hivyo kamba kama hii ukiwahi ipata mahali imefungwa mara tatu na ugundue ni kamba ya dhahabu, ni kamba ambayo imegharamikiwa. Kwa sababu hata mimi sitakuja tu, sitaki kugharamika. Mungu aliniambia lazima ukuwe na kamba ya dhahabu, ambapo hiyo kamba ndiyo itabeba zile mapepo ambazo utaziteka nyara. Ukiniangalia niko na uwepo wa malaika. Malaika ambaye yuko ndani yangu ni malaika Mikaeli ambaye hajaishindwa na mapepo yeyote. Kwa hivyo ninaenda kufunga mapepo kwa watakaoamini. Wewe mwenye uko hapa katika maeneo haya unaweza karibia, na wewe mwenye uko nyumbani pia unaweza amini na uamini kwamba umeconnect na madhabahu hii ya Angel Prophet Samuel the Second. Na bila kutupa wakati, nataka niende katika maombi kwa sababu sitaki wale ambao wako nyumbani, kwa sababu kuna wenye wako nyumbani wakiwa mbalimbali wasishangae ibada itaisha saa ngapi. Nitapeana nafasi kwa sababu already tuko katika ibada. Kwa hivyo wewe utakaye amini Angel Prophet Samuel the Second ametumwa kwa ajili yako, utakaribia tu mahali hapa na utapewa nafasi ya kuconnect na madhabahu haya. Usijiulize kuconnect namna gani, nimekwambia karibia. Kitu cha kwanza ni kutii. Tii neno la Mungu. Usipotii neno la Mungu utaishi maisha ya kawaida miaka yako yote. Usipotii neno la Mungu utaishi kuhangaika. Mimi isipokuwa ni kutii neno la Mungu ndio ilinibadilishia maisha, ningekuwa tu kama wewe mpaka leo. Lakini kwa ajili ya kutii neno la Mungu, mimi Mungu akiniambia hata nijitolee hata nini, hata nikiambiwa peleka mahali fulani 10,000, mimi sijawahi kuwa na uchungu. Hata wakati nilikuwa chini, nikiwa nazo nilikuwa nachukua na ninapeleka. Kwa nini? Kwa sababu nilijua kutajirika sitatajirika kwa bidii yangu, na ni ukweli. Wakati nilipoanza kutajirika, hakika kama sio Mungu ningekuwa wa kawaida mpaka leo hii. Kwa sababu hautafikisha milioni ama milioni 2, 3, 4 ati ujenge ukiwa mtu wa kawaida. Lazima kukuwe na roho ndani yako, roho ya utajiri, roho ya umilionea. Na hiyo roho ndio nimekuletea katika maisha yako. Naona kuna watu wameanza kutoa dhabihu yao. Asante sana kwa wale ambao wako mahali hapa na kwa wale ambao wako nyumbani. Sijui kama ya kwanza imekatika. Thank you very much. Nataka niingie katika maombi. Na katika video ya last week, Brother Joseph, sijui kama unafuataga video. Kuna video ambayo nimeita Mwangaza, I think Mwanga, katika Angel Prophet kwa YouTube. Pia unanipata kwa Angel Prophet Samuel the Second. Kuna video tulichukua na tukiwa kwa maombi, sijui kama uli notice, kuna mwanga ambao ulijionyesha nikiwa katika maombi. Unajua watu wanaweza dhania ni jokes. Kamera zilishuhudia kwamba kuna mwanga mkuu ambao ulireflect katika maombi pale mwisho. Lakini kuna watu wanaweza dhania sisi ni watu wa kawaida tu. Watadhania Angel Prophet ni mtu wa kawaida tu. Ingia katika YouTube channel, enda katika mahubiri ya last week, uniambie ni nini utaona katika ile video. Wewe ambao unasema watu huwa wanapagawa, utuambie kama kamera pia ilipagawa kwa kile ilichoonyesha katika maombi ya Angel Prophet Samuel the Second. Hiyo video tuliita namna gani, Brother Joseph? Tuliita Mwangaza.
Mwangaza.
Kwa hivyo mtu ambaye anaweza taka kuiona, unaweza enda ili ushuhudie kweli ni malaika ama ni jokes. Kwa sababu kuna watu wengi huwa hawaamini. Hata ilifanyika vizuri, sio macho hata iliangalia, lakini video ilionyesha yenyewe. Kwa hivyo ni kitu ambacho iko na proof kwamba Mungu anafanya kazi yake. Kuna mwangaza mkubwa sana katika kipindi tu cha maombi ulitokelezea.
katika ile video, kumaanisha kuna kitu ilikuwa kinabadilika. Lakini yule aliyeamini, by the way, siku hiyo tulipata mtu mmoja na akaamini. Yule ujue ndio sasa atafuatwa na baraka. Na sio lazima watu wote wabarikiwe, sio lazima kila mtu akuwe mbarikiwa, kwa sababu ukitumiwa ujumbe wewe uikatae, wewe unakuwa nje ya ule ujumbe, kwa sababu wewe ni wa kupinga siku zote. Lakini ukiamini utakuwa kati ya kupona. Hebu angalia hata Sodoma na Gomora, aliyeokolewa tu ni Lutu tu na bibi yake, lakini bibi yake sheria na masharti akashindwa kuzifuata, akawa amebadilika, amekuwa jiwe la chumvi. Kwa hivyo kwa Mungu kuna terms and condition. Kama terms and condition ambayo mimi nilipewa ni ya mtu kutii. Ukitii, kama saizi kuna watu wengi sana wanasikia hiyo sauti lakini wamekosa kutii. Lakini kuna mmoja ama wawili watatii hata katika mtandao ya kijamii. Katika YouTube kuna wenye watasema ninaamini hili neno ni langu. Neno la Angel Prophet Samuel the Second ni langu. Na wewe ndio unaenda kufunga mapepo kwa maisha yako, pepo ambazo zilikuwa zinakuandama katika jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu za kibinguni, kupitia ufalme wa Mungu ambao tumepewa. Kama Ibrahimu alipata baraka baada ya kukaribisha malaika ndani yao, hao malaika usidhanie walikufa, wametumwa, ametumwa malaika Angel Prophet Samuel the Second ili akuja kukomboe katika maisha yako wewe ambao umehangaika miaka nenda miaka rudi. Video ya kwanza ninataka sasa niende kabla ijakatika. Imekatika. Thank you very much. Sikutaka ikatike kwa sababu ikikatika ujue inabidi uende katika part 2 ya kila video. Ukiwatch una watch hii na una watch number 2. Number 1, part 1, part 2. Amen. Nataka kwa dakika moja ama mbili tuinuke kwa miguu yetu ambao tuko hapa, tuinuke tu juu, tusichoke kuinuka, ili tuende katika ombi hili la kufunga ama la kufunga mapepo za umasikini kwa maisha ya yule ambaye atakayeamini, hata kama hayuko hapa, hata kama ako wapi, hata kama ako ng'ambo, hata kama ako US, asikie huu ujumbe na atii neno la Mungu kama vile malaika nabii Samueli wa pili amesema, huyo mtu atakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuamini pamoja, tuinue mkono. Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana mchana wa leo. Ni asante kwa kunituma katika maeneo haya. Ulinituma na ukaniambia ninenee watakaoamini, na hakuja kosa mmoja ama wawili ambaye ameamini kwamba kuna kitu kinaenda kubadilika katika maisha yake. Hiyo roho ya utajiri ambayo uliniambia niisambaze kwa watakaoamini, Mungu wangu, ninakuomba sasa dakika hii uanze kuingia kwa maisha ya huyu mtu, na kama ulivyoninenea kwamba nifunge mapepo kutumia kamba ya dhahabu ambayo uliniambia niigharamikie kwa ajili kuna kitu kitatendeka kwa watakaoamini. Kwa mara ya kwanza ninafunga mapepo zote ambazo zilikuwa zinahangaisha huyu dada ama huyu ndugu ambaye ameamini neno lako la Angel Prophet Samuel the Second. Kwa mara ya pili nitafunga mapepo zote za huyu ndugu ama dada ambaye ameamini neno lako kupitia mtumishi wako Angel Prophet Samuel the Second. Pepo za umasikini nimezifunga kwa mara ya pili. Pepo za umasikini kwa huyu ama ndugu ama dada ambaye ameamini neno la mteule wako ambao umemtuma duniani ili anene baraka, ninafunga hizo pepo za umasikini kwa mara ya tatu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini kwamba kila kitu ambacho wateule wameamini mahali hapa, Jehova Mungu wangu utawabadilishia maisha. Usimuhaibishe yule ambaye amesikia neno lako. Neno lako linakuja kwa njia ya kutii. Hakujakosa mmoja ama wawili ambao wametii neno lako. Mimi sina budi, mfalme wa ajabu, ila tu ni kufanya kazi yako na kuendelesha injili yako ya baraka ambao uliweka ndani yangu. Nitaihubiri kila mahali penye utaniwezesha. Nitaihubiri Kenya na niihubiri nchi za nje. Wale wote watakaoamini, ninajua Mungu wangu utaendelea kuwakomboa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba pia nimeshukuru. Amen and amen and amen. Pigia Mungu makofi mazuri ya shangwe. Amen. Hapa kuna mtu anasikia anadhania hii ni mambo tu ya kawaida yenye amezoea. Lakini kubali ama ukatae, kama mimi Mungu alinibadilishia maisha nikawa kuwa mtu wa kawaida, tukiwa hata pengine ulikuwa tu hii mtaa tu, nikabadilishiwa maisha. Nilikuwa naishi nyumba ya kukomboa, sasa hivi siishi ya kukomboa, naishi nyumba ya kifahari. Nikapata gari ambayo wewe umekuwa ukitamani na pengine unafanyaka kazi hata kuniliko, sasa hizi niko nayo.
Wewe mwenye utaamini neno hili na utii neno la Mungu, seme nitaandamana na nitaamini neno hili, utaendelea kuona nguvu za Mungu katika maisha yako. Watu wengine wataona ni kama tu ni kawaida, wataona tu wewe tu ni mtu wa sarakasi, umefanya sarakasi. Lakini ukweli wa mambo, hata wale wa kitambo walioamini neno la Mungu ndio walipona. Ibrahimu akawa anamtrust Mungu na kumwamini, na alipopromisiwa hakudharau, akaendelea kumpendeza Mungu kwa imani. Kwa hivyo hata wewe ambao utaamini utaendelea kuona makuu katika maisha yako, kwa sababu wacha tu nikuibie siri, kutajirika hutatajirika kwa nguvu zako, pasipoingia roho ya utajiri ndani yako ambayo inatokana na Mungu. Wewe mwenye nasemanga yeye kutajirika ni kwa shetani, maandiko inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Kwa hivyo uko na right ya kutajirika, na hiyo ndio niliambia Mungu, mimi mwenyewe nibariki, ili ninapoenda kueleza watu wako injili ya baraka wapate kuona kwamba nimebarikiwa. Kwa hivyo wewe ambao unasema hakuna utajiri kwa Mungu, karibu katika Angel Prophet Samuel the Second, ni kuconnect na roho ya baraka, na utaamini Mungu ambao nimekuwa nikimwabudu na akanibadilishia maisha, hata wewe atakubadilishia maisha yako. Sina mengi, nimekuambia sitahubiri mimi. Hiyo maneno ambayo nimekuambia ndio nimetumwa nikuambie, na ujumbe wangu umefika kwa yule amesikia, amesikia, na kwa yule amepokea na kutekeleza, ametekeleza, na kuamini Mungu na madhabahu haya. Katika jina la Yesu Kristo nimenena hayo yote na kuamini. Amen. Amen and amen. Pigia Mungu makofi kwa mara nyingine, na tuinuke juu ili tumwabudu Mungu kwa nyimbo mbili ama tatu, ili tuhairishe ibada hii ya ujumbe wa maeneo haya.